Yes, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Yes, dalali, daktari, dalali Hakwea Hakwea, na kuletea nyumba hii hapa yenye vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public. Chumba kimoja ni master. Nyumba ina umeme, ina maji. Hii nyumba bana haiko mbali sana kutoka lami. Hii nyumba kutoka lami ni mita 900 tu unafika katika hii nyumba. Hii nyumba bana almaarufu inapatikana Chamazi, msikiti wa Vioo, ndipo inapopatikana nyumba hii. Inapatikana Chamazi, msikiti wa Vioo. Nyumba hii bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Daktari Hakwea Hakwea anapatikana TikTok, zipo akaunti mbili, inapatikana pale Instagram, zipo akaunti mbili. Pale Facebook zipo akaunti za kutosha, nenda pale channel YouTube, nenda ka subscribe pale, zipo akaunti mbili. Namba za simu za Daktari Dalali Hakwea Hakwea, tunaanza na Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Tigo ni 0713 96 62 96. Airtel ni 0787 96 62 96. Nyumba hii bana ni nyumba moja nzuri sana. Angalia mtaa wake hapa kama unavyoona. Haya ni mazingira ya huu mtaa ambao unakuja moja kwa moja katika hii nyumba kama unavyoona mdau wangu. Ukiachana na hivyo, huu ni mtaa wetu unatoka moja kwa moja kama unavyoona kule. Ni mtaa mmoja mzuri kabisa. Hii nyumba bana naileta kwa thamani ya shilingi milioni 58 pesa tu za Kitanzania. Nyumba hii inaileta kwa thamani ya shilingi milioni 58 pesa za Kitanzania. Ni nyumba ya kumiliki vyumba vitatu. Kumbuka kiwanja chake ni squatter, kiwanja ni squatter, kina ukubwa wa square mita 380. Kina ukubwa wa square mita 380. Upimaji shirikishi tayari unaendelea. Nyumba hii bana, cha msingi ni kufanya kuja kuangalia nyumba, kuitazama pindi pale utakapokuwa umeipenda, uko tayari kukaa chini na mwenye mali mkafanya mazungumzo. Kumbuka bei elekezi nimeshakutajia milioni 58 ni pesa za Tanzania. Kumbuka kwa nyumba za Chamazi service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi service charge ni shilingi 50,000 tu. Njoo kutane na mwenye nyumba, njoo bageni biashara. Tunaingia ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya ndani jinsi ilivyo nyumba yetu. Twenze tu ndani moja kwa moja. Nimeshaingia ndani hapa mda wangu, tajiri yangu. Hapa niko mazingira ya ndani. Nyumba ndio hapa kama unavyoiona. Nyumba ni nzuri kabisa. Ukitazama kule kuna sehemu ya kuoshea vyombo. Ukitazama kule kuna ni sehemu ambayo mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba imekula paving block yote. Nyumba kama unavyoona madirisha ni aluminium. Mazingira ni mazuri kwa wastani kusema kweli. Cha msingi ni wewe kuja tu kutazama nyumba. Ukiwa umependa basi mnakaa chini na mwenye mali. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana na mwenye mali, bei mtakapokuwa mmekubaliana, kumbuka kuna 5% wewe ndugu tajiri unenunua utatoa 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Utatoa 5% wewe tajiri unenunua kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Kwa kumbuka unavyokuja kupatana, njoo upatane vizuri kwa ajili ya kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Tunakwenda ndani moja kwa moja kwa pati kwenda kutazama mazingira mazuri ya nyumba jinsi ilivyojengwa. Twenze tu ndani. Bismillah. Hapa naingia ndani. Hapa ni mazingira ya ndani kama unavyoona. Hapa ni jikoni. Jiko letu hili hapa. Jiko zuri kabisa mdau wangu. Chana na jiko tunakuja hapa ni dining. Hapa ni dining kama unavyoona. Hapa ni dining ya. Dining mdau wangu kama unavyoona. Hapa ni dining. Sitting room yetu ni hii hapa kama unavyoona. Sitting room ni nzuri kabisa, sitting room ni kubwa. Nyumba ibana inatakiwa milioni 58. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Njoo ukague nyumba, njoo uchague nyumba, njoo uangalie nyumba. Nyumba ni nzuri kwa wastani. Ni mita 900 kutoka Chamazi kwa Mkongo kuja kwenye hii nyumba. Kutoka Chamazi kwa Mkongo kuja kwenye hii nyumba ni mita 900.
Nyumba ni nzuri sana, inatakiwa milioni 58 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Mjengo mkali, nyumba kali. Tutashindwa kuingia vyumbani kwa sababu wenyewe wahusika hawapo. Tutaishia tu mazingira ya dining room na sitting room na choo cha public. Mazingira ya nje tayari ya imeshaonekana. Nyumba hii hapa, nyumba safi kabisa mda wangu. Hii sio ya kukosa wala hii sio ya kuacha. Tumebahatika chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Mazingira ni mazuri mdau. Nyumba ni nzuri kwa wastani, kusema kweli nyumba ni nzuri sana. Hii sio ya kuacha, milango mizuri, nyumba kali sana kama unavyoona mdau wangu. Hii sio ya kuacha, hii ni master kama unavyoona. Mazingira mazuri tajiri yangu. Njoo ukague nyumba, njoo patane hii nyumba. Nyumba sio ya kuacha tajiri yangu. Unaachaje kimfano hii nyumba? Njoo angalie nyumba tajiri yangu, dining kubwa, sitting room kubwa, choo chetu cha public hicho hapo kama unavyoona. Tumeshaangalia mazingira ya nje, sasa tunakwenda zetu mazingira ya ndani, sasa tunakwenda zetu nje kumalizia video yetu. Yes, haya ndo mazingira yetu ya nje. Kwa upande wa ubavuni wa huku kuna pengo la vioo madirisha mawili ambayo hakujawekwa madirisha aluminium. Kwa hiyo haya madirisha yatakuwa kama hivi, kama dirisha hili unavyoliona, yatawekwa madirisha aluminium, ila kwa sasa pesa zenyewe zimemwishia. Mazingira ndo haya, huku ni wani, ni nyuma huku ubavuni. Mazingira mazuri kabisa mda wangu, hii sio ya kukosa. Njoo uchukue nyumba, njoo ukague nyumba. Walavu nawapenda sana, Mungu awabariki tajiri zangu. Njoo ukague nyumba, njoo angalie nyumba hii hapa. Nyumba kali mno, hii sio ya kuacha wala si ya kukosa. Kama pesa unazo, njoo kutane na dalali Hakwea Hakwea. Goodbye, nawapenda sana.